Alitozzy, ile mimba alionao Sada ni ya kwako kweli?
Yaani mpaka mimi uniamini? Si tatizo kwa kuniamini mimi. Tatizo basi amini japo haya maneno. Mimi nakwambia ni kwa sababu najiamini na maneno so. Shanifahamu, sijui umenielewa hapo?
Punguza mambo yako. Mimi niko serious. Na kuuliza ujauzito alionao Sada ni wa kwako?
Ule ujauzito ni wa kwangu na siri yote mimi ninayo. Yaani najiamini na natamba kwa sababu ule ni damu yangu. Shanifahamu, mimi kuna vitu vingi nataka yule mtoto baadaye akishakuwa ni bimbe bimbe nimrithishe, unajua. Sijui umenielewa hapo. Kwa hiyo hii ni damu yangu. Mimi mwenyewe natamani yani ili mradi yule mtoto nimhudumie, ndio maana nakwambia eti
Sikia basi Alitozzy, wewe utanifaa. Tena utanifaa sana. Nitapata siku mimi je nikuchukue. Nikishakuchukua tuende kule. Uende ukatoe ushahidi wote. Kama hivyo ambavyo kwa unaniambia mimi, nahitaji na kule uende ukaseme hivyo hivyo. Usije kunibadilikia.
Ondoa shaka. Shanifahamu, mimi mwenyewe natamani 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 eti kwa sababu ya maneno inanipa magazabu. Ndio maana ukaona yani ukaona ni na shaini shaini tu muda wote, si unajua tena.
Alitozzy, nakuamini sana. Tusiyafanye maongezi akawa mingi. Tutakutana.
Basi. Sina nini? Yani damu yangu. Alafu bado mtu anakuletea mambo mengine. Why? Maneno.
Best friend, best friend, best friend. Atabaki rafiki tu mapenzi, na siwezi. Best friend, best friend, best friend. Atabaki rafiki tu mapenzi, na siwezi.
Oya, wewe siku hizi ndio unayemtongoza Zuhura kwa sababu namuona hanijali. Unafahamu mimi nimepitia mangapi kwake yeye? Unafahamu mimi nimepitia changamoto gani kwake yeye? Nisikilize, yule mwanamke kaa mbali naye kwa sababu unampenda sana.
Lakini bro, unajua umekuja hapa haujaanza hata na salamu. Alafu huyo Zuhura ndio nani? Kwa maana mimi simjui kabisa. Au ndio yule mwanamke ambaye nilikuuliza kuhusu yeye?
Kwa hiyo unajifanya humjui, si ndio? Nisikilize, na kuonya tena, na kuonya, yule mwanamke kaa mbali naye.
Labda nikwambie kitu kimoja mzee. Huyu mwanamke mimi simjui kabisa. Na hata anapoishi mimi sipajui. Sasa ukiniambia kwamba nikae naye mbali, hali ya kuwa sina mahusiano naye yoyote hapa, unanichanganya mzee. Mimi sielewi chochote.
Wewe si unajifanya humjui, lakini mimi naendelea kukuonya, yule mwanamke kaa mbali naye.
Duniani si peponi, kuna mema na mabaya. Duniani si peponi, kuna mema na
Sada, umefanikisha? Na hiyo dawa umemwekea kwenye chakula amekula?
Ndio shangazi, nimemtilia ile dawa na Othman amekula. Lakini shangazi, kwani ile dawa ni ya nini?
We nawe, ile dawa ya kumfanya Osman akubali wewe ujauzito wako na akupende na hazidishe mahaba. Upo mjini hapa. Kwa hiyo kama amekula, kazi yetu imeisha. Kwisha kazi.
Shangazi, naishi ndani na Othman, lakini sioni mwelekeo wowote wa kunipenda. Lakini mi nampenda Othman.
Hivi wewe si upo kwa sababu ya kazi? Hebu acha mapenzi. Fanya kazi yako ilokuleta hapa. Mapenzi tena? Ha, wewe, hayo mapenzi yalishatoka 70 huko. Unakuja kuzungumzia mapenzi 2026? Wewe siku hizi hakuna kupenda. Siku hizi ni hela tu ndio imetawala. Wewe kumbe bado mjinga eh? Tena nisikilize wewe. Fanya kazi yangu na uhakikisha umeikamilisha.
Sawa shangazi, mi nimekuelewa.
Mambo ndo hayo. Fanya kazi upate kula.
Nilikata simu, nikafunga data, lakini bado moyo unarudi kwako. Ulikuwa mbali, mimi nipo hapa. Kila nikisema jibu ni kimya. Naona picha yako kwenye kichwa changu.
Zuhura, mimi najua sina thamani kwako, na ndio maana unanifanyia yote haya, kwa sababu napiga simu yangu pokei, natuma SMS pia ujibu. Lakini mimi nimekuja hapa kukushukuru na wala sikuja kukulaumu, kwa sababu kila mmoja anaishi anavyotaka mwenyewe. Asante sana Zuhura.
Juma, kabla ya yote kwanza, mkono umefanya nini?
Kama unakumbuka siku ya kwanza ambao tumeonana mimi na wewe, kuna mtu alitaka kukubaka na mimi nikatokea na nikakusaidia. Yule mtu ambaye alitaka kukubaka alikuja usiku na kunivamia na kundi la watu na wakanivunja mkono. Yote haya ni kwa sababu yako Zuhura. Lakini sawa, asante.
Pale ulipo mara moja tu nisome ujumbe naficha tabasamu.
Naomba unisamehe sana. Sikujua kama haya yote yatatokea. Naomba unisamehe sana rafiki yangu. Naomba msamaha kutoka ndani ya moyo wangu.
Nimejaribu sana kujipa amani, hata nikijificha unaniona bado. Nikijiambia leo nitaacha kabisa, lakini jina
Kuanzia miaka 90 hapo. Ha! Shangazi yako ilikuwa kiboko, ilikuwa na wanyosha. Yaani wanaume hivi msururu. Sasa oh.
Ila unajulisha wakati huo ulikuwa moto shangazi.
Ha? Na uzuri unachangia.
Hatari.
Sana kushangaa kitoto cha 2000.
Mke wangu, naomba niandalie msosi maana naona kama tumbo linacheza hivi. Hey.
Shangazi, ameniitaje?
Mke wangu. Kwa hiyo inamaanisha zile dawa zishamkubali. Sasa kinachofuata, kamwandalie chakula. Mzidishie tena dawa nyingine. Yaani kwa maana yake kamjazilie dozi.
Ila shangazi, nimefurahi Osman kuniita mimi mke wangu. Hey, yani leo nina furaha mimi.
Mama nenda. Usije dawa zikaisha huko kambulia mikofi. Mama nenda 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 nenda. Fanya uende. Mungu. Ha! Mbona pambe tu. Osmani huyu mke wangu tukanaendelee chakula. Maba moto moto.
Abduli, vipi?
Safi tu madam.
Sasa Abduli, mbona umekuwa mvivu sana kuja ofisini?
Ah, madam, saizi kuna jambo serious sana nalifuatilia. Kwa hiyo litakapokaa sawa hili nitakuja tutaniona.
Sawa, nakuelewa kama una jambo lako, lakini pia na hili ujue ni muhimu. Ndio maana mimi naacha mambo yangu yote kutaka kukuhangaikia wewe. Yaani umekuwa mvivu kuja, isitoshe hata zile karatasi nilikwambia unipe, hujanipa pia. Ilitakiwa unipe mapema nijue nahangaika naanza wapi na shughulikia wapi, lakini mpaka sasa hivi kimya.
Ah, madam, kila kitu kitakaa sawa. Mimi naomba ustahamilivu tu kidogo kwenye siku hizi hapa mbili tatu. Kuna jambo nataka niliweke sawa tu. Nitakuja utaniona.
Okay, sawa, hilo jambo ni la kwako. Ukishajiona sasa hivi nipo tayari, mi nipo.
Asante sana madam.
Ah, shemeji.
Shemeji yako nani? Alafu we mwanamke, usinitafute ubaya mimi tafadhali.
Lakini shemeji,
Lakini nini? Mbona usimuelewa we mwanamke?
mi sina ubaya na wewe.
Una ubaya na mimi unasema? Rahisi rahisi tu hivi ama kirahisi rahisi tu hivi unasema kama wewe huna ubaya na mimi, kushirikiana wewe na yule mpuzi mwenzako mkaniharibia mdogo wangu, huo sio ubaya mdogo. Ninachokuambia, ukiniona njiani usinishobokee. Ukinishobokea nitakuja kukuumiza wewe, nitakuja kupiga vibaya wewe mwanamke.
Nimeshafanikiwa kumpata mhusika wa ujauzito alionao Sada. Na yuko tayari kuja kutoa ushahidi kwako wewe na shangazi na mbele ya Sada.
Okay. Wewe njoo naye tu, lakini hakikisha unaniambia ukweli, kwa maana mimi nakujua vizuri sana, wewe ni muongo muongo mno. Endapo li jambo litenda ndivyo sivyo, basi tutaonana wabaya. Sijui unanielewa vizuri eh?
Mimi huyo mtu nitamleta, lakini naomba uniahidi jambo moja. Nikishamleta akitoa ushahidi wote kamili unaohusu ile mimba, basi naomba mimi na wewe tukae kitako tuyamalize.
Sawa, wewe cha kufanya ni kumleta tu huyo mtu kwanza, nikathibitisha kila kitu. Hayo mambo mengine tutaongea baadaye tu.
Sawa, hakuna tatizo.
I'm in love with my best friend. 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 I'm my best friend. I'm in love with my best friend. I'm my best friend. I'm in love with my best friend. I'm my best friend. I'm in love with my best friend. I'm my best friend.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Wow. Ah, nimefurahi sana kukuona.
Osman upo?
Yupo.
Nitie Osman na shangazi. Osman, nilikwambia mdogo wangu nitakuletea mhusika wa hiyo mimba na tayari nimeshampata. Alitozzy,
Mimi ndo mhusika wa hiyo mimba. Usidanganyike. Shanifahamu, shangazi kamleta Sada kwangu nimpe ujauzito, alafu leo alinipa 200,000, lakini mimi sasa hivi nina uchungu, nina uchungu na damu yangu. Na mimi kitambo tu nilikuwa natafuta mrithi wa kuja kurithi haya maneno. Wewe huoni mimi jinsi nilivyo? Lazima nipate mtoto ambaye yani naye atakuwa shine. Shanifahamu, na nitamjali. Kwa hiyo mtoto nimempata, lakini sasa hivi sielewi, nataka kunizima. Haya maneno hayazimwi kama hivyo, nakwambia wewe tu.
Mshamaliza mlichokuwa mnakiongea, si ndio? Sasa naomba tusikizane kwa makini jamani. Kinachomhusu mke wangu ndio kinachonihusu mimi. Nikimaanisha kwamba huo ujauzito ambao ipo naye yeye ni ujauzito wangu mimi. Si mnanielewa vizuri eh? Sasa mkiniletea stori zenu hapa, sijui na huyu jamaa anakuja, sijui yeye ndo mwenye huu ujauzito, mnanichanganya. Unajua huyu ni mke wangu mimi. Sasa mnasemaje kwamba huu ujauzito ambao yuko nao yeye anahusika huyu mshikaji? Alo, kwani wewe nani mzee? Wewe umekuja umevaa micheni mimeno hiyo, wewe una shida gani mzee? Nakuomba kitu kimoja. Toka na mpumbavu mwenzio muondoke hapa. Naona kama jazia nzi. Tumeelewana? Alafu mshikaji, unajua sikukubali kinoma ni ndugu yangu. Mke wangu mtondoke.